Mafuriko ya mwaka huu yalitabiriwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa ya Taifa toka mwaka jana mwezi wa 7, wa 8 na wa 9. Na tuliambiwa nchi yetu itapata mvua za El Nino zitakazoungana na mvua za masika, zitaungana pia na mvua za vuli. Hapa tunapoongea, ndugu zangu, mwaka jana tu kutokana na utabiri wa hali ya hewa nchini na mvua za El Nino, mmeshuhudia yale mambo yaliyotukuta kule Hanang. Tumepoteza wananchi 89 kule Hanang kwa sababu ya mafuriko, maporomoko ya udongo na mvua hizi zilizotabiriwa za El Nino. Na nimeendelea kusema kipindi hicho tulipopokea tahadhari za mvua hizi za El Nino, Mheshimiwa Rais aliagiza mara moja tuwe na mpango wa dharura wa kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuokoa uhai na mali za Watanzania, na kikubwa kutoa taarifa ya kuchukua tahadhari kila mahali. Na nimeshuhudia pia hata kwenye maeneo yenu mwangwi wa tahadhari ulishapita. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo tutayapata katika kipindi cha masika toka mwaka jana mwishoni na mwaka huu. Tunachotakiwa kufanya ni kusikiliza maelekezo ya serikali. Ukiambiwa toka, fanya nini ndugu yangu? Toka. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha uhai wenu, huduma za msingi ziendelee kupatikana mpaka mapito haya yatakapokuwa yamefanya nini? Yamepita. Hatutaraji mtu apoteze maisha pale ambapo tuna uwezo, lakini labda iwe nje ya uwezo wetu. Lakini ndani ya mikono ya uwezo wetu, mmesikia tumekuja na naibu waziri wa mambo ya ndani, jeshi lake la uokoaji liko hapa, waziri wa ulinzi, usalama na uhai wenu uko kwenye mikono yake. Kila mtu anajaribu kuangalia. Na sisi leo tumezunguka na helikopta kuona hali ya mafuriko ilivyo. Na nimewaambia hapa hata kesho tutakwenda Mlimba, nako taarifa tulizonazo hali ya mafuriko ni hii. Tutakwenda mpaka huko Rungwe na maeneo mengine. Hali ndio hii ndugu zanguni wana Muhoro. Kwa hiyo kazi yetu kubwa kama ilivyosema, ya kwanza ni kuhakikisha uhai, uhai, uhai. Mheshimiwa Rais angependa kuona Watanzania pamoja na mambo haya makubwa bado tunaendelea kulinda uhai wao. Pili ambalo ni lazima tulifanyie kazi ni hili la kuhakikisha mnakuwa salama kiafya, na kuwa salama kiafya ni pamoja na huduma za tiba. Mmesikia hapa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wataalamu wake wako hapa na tutawapeleka na maeneo mengine kote nchini. Tusingependa kuona kunakuwa na magonjwa ya mlipuko. Wizara ya Afya iko, tulishawaagiza na wameshafika. Na tutaanza na hapa, niendelee kutoa agizo kwa wale wataalamu wetu wa afya na wataalamu wetu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii kuwaelekeza kutambua wale ambao wako kwenye makundi maalum, wakiwemo wakina mama wajawazito, wajane, watoto, wazee wanaohitaji misaada ya haraka katika kipindi kama hiki. Tunaendelea kuagizana sekta hizi zihakikishe zinagawa dawa ya kuzuia magonjwa ya mlipuko, na hasa zitakazotibu maji, yapatikane maji safi na salama yatakayotumiwa kama ni kwenye makambi, lakini hata nje ya makambi, kusudi tupambane na magonjwa ya mlipuko. Kwenye huduma hizi za msingi ni pamoja na chakula. Leo mmeondoka kwenye nyumba zenu, mmeondoka na kitu kidogo cha kuwasaidia kwa siku 2, siku 3, siku 4. Baada ya hapo hamna uwezo wa kurudi kule. Kule mlikotoka kulikuwa na ndizi, kama huna ugali utakata ndizi. Lakini saa hizi ndizi unaitoa wapi? Mmemsikia naibu waziri wa kilimo, Tumeshaamua kwamba ni lazima chakula kiletwe cha kutosha, na ninavyowaambia hapa tayari chakula kingine kiko njiani, kitaingia leo, kingine kitaingia kesho. Wito wangu kwa viongozi wa wilaya, chakula hiki kigawiwe kwa waathirika tu na sio kunufaisha mtu mwingine ambaye hahusiki. Tutafuatilia kuhakikisha kwamba kinawafikia waathirika. Hata hivyo, tulishatanguliza chakula kingine. Mmeambiwa hapa tulileta mahindi, lakini sasa tunaona kuendelea kuleta mahindi itakuwa ni usumbufu. Mtasaga wapi na saa ngapi? Ni bora tulete mahindi, tulete unga, tulete na nini, maharage, mafuta ya kupikia, mletewe vyakula ambavyo mnaweza mkavitumia kwa haraka. Na hiyo yote ni kuhakikisha kwamba tuna wahifadhi kutokana na uathirika huu ambao mmeupata. Lakini tunayo hapa eneo jingine la miundombinu ya elimu. Shule zetu sasa ndo zinatuhifadhi. Kwa hiyo mmesikia kuna kila sababu ya kutafuta mbinu na njia mbadala ya kujenga makazi ya muda, kama ni kutumia mahema ama kufanya kitu kingine chochote, ili miundombinu ya elimu itumike kuendeleza kutoa elimu kwa watoto wetu. Tumekuja hapa tumetimia, na leo tulitumwa tuje kila mmoja aangalie sekta yake, na tukitoka hapa utekelezaji uende kusimamiwa na sekta kwa sekta na ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema ni lazima tuje tuangalie, turudishe ripoti kwake na yeye aendelee kuturatibu kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Liko yanaharibu miundombinu ya umeme na ni miundombinu muhimu. Naibu Waziri ameeleza hapa. Tayari timu ya TANESCO inaendelea kufanya tathmini, na sio kufanya tathmini, ni kufanya tathmini, kugundua tatizo na kulishughulikia hapo hapo, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha maisha yanaendelea, ingawa yatakuwa ni maisha wakati mwingine jumuishi. Kwa hiyo naomba niseme kwa ujumla wetu wote hapa, salamu hizi tulizozibeba ni za serikali zikiongozwa na Mheshimiwa Rais. Tunawashukuru wale ambao wameshaanza, na sisi kama serikali tulikwisha kuanza, kwa sababu viongozi wetu wa mkoa wapo, viongozi wetu wa wilaya wapo, na nguvu zaidi inaendelea kuongezeka.